Bwana Yesu asifiwe. Na majina yangu naitwa Juvenal Clemens, ni mchungaji, nimetokea Bukoba, niko hapa Lumala Mpya. Nimepata bahati na neema ya kuhubiri, kuhudumu katika ibada ya pili, lakini pia tutaendelea katika ibada ya tatu. Tumekuwa na ibada ya baraka kabisa yenye nguvu ya Mungu, ambayo ilikuwa tuna somo ambalo linasema nguvu ya hatima. Ile nguvu ya hatima ni nguvu inayoweza kumsababisha mtu kufikia kwenye hatima juu ya ile mipango anayokuwa nayo. Hatima katika wokovu, hatima katika ndoa, hatima katika ujana mpaka uchumba mpaka ndoa. Kwa hiyo lazima iwepo nguvu itakayoweza kumsaidia mtu kufikia kwenye yale ambayo anataka hawe, kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Watu wengi huwa wanapata vikwazo, wanapata upingamizi. Sasa yale mapingamizi lazima iwepo nguvu ya ziada ya Yesu Kristo ya kumsaidia kuondoka katika lile tatizo, kuondoka pala alipokwama. Kama maneno ya Mungu, nikinukuu machache ambayo tumesoma kama kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8, Yesu akasema mtapokea nguvu akisha kuaijiria juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo tunaangalia wale watu walikuwa wana hofu, wamejifungia kwenye chumba, lakini baada ya kujazwa nguvu wakawa majasiri, hawakuwaogopa watu waliokuwa wamekuja katika ule mji siku ile ya Pentekoste. Na mambo kadha wa kadha ambayo tumejifunza maandiko kadhaa pale, lakini pia na kwenye Waefeso ile sura ya 3 mstari wa 20 inaposema, basi atukuzwe Mungu yeye awezeye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko tuombayo, kuliko tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kumbe lazima iwepo nguvu inayotenda kazi ndani ya mtu. Tumekuwa na ibada ya baraka, baadaye tunaweza kuomba kwa pamoja, lakini pia tunaenda kwenye ibada ya tatu ambapo somo hilo ambapo tutafanya na maombezi watu waweze kupata nguvu sasa, waondoke kwa ushindi.
Wapo katika mji huu. Bwana asifiwe. Wakati hofu imeongezeka, Mungu anakwenda kutenda jambo kwenye maisha yako.
Sasa nikualike wewe ambaye ulikuwa uko mbali ndo unaelekea kuja ibadani, nikualike usipange kukosa, fanya haraka, panda usafiri, kimbia, ibada ya tatu inataka kuanza, na Mungu wa mbinguni akubariki. Ninaamini ukifika hautajuta kwamba kwa nini nimekuwepa hapa. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu sana.
Namshukuru Mungu. Mungu amekuwa mwema katika ibada ya leo. Tumehudumiwa sana, tumekula neno la Mungu la kutosha, na watumishi wa Mungu, mtumishi kutoka Bukoba Juvenali amehubiri neno lenye nguvu na upako mkubwa, na watu tumeweza kupokea vitu vingi vya rohoni kwa habari ya kupokea nguvu na kwa habari ya kushinda nguvu za yule mwovu Ibilisi. Kwa hiyo na imani kabisa hakuna mtu ambaye ataenda kupata shida katika siku ya leo. Kila mtu mwenye tatizo katika ndoa, katika kazi, katika kila kitu ataenda kupata mabadiliko makubwa, na Mungu ataenda kumbadilisha, na biashara za watu zitapona kwa sababu ya uzuri wa ibada ya leo. Na wakaribisha wote ambao Bwana hawakuweza kupata nafasi katika ibada wapate fursa nyingine katika ibada inayofuata. Hakika mambo makubwa yanaenda kutokea kama yale yaliyotokea katika ibada hii ambayo tunaimaliza sasa. Mungu awabariki na mzidi kubarikiwa, zidi kujiunga na kanisa hili, mkamtukuze Mungu na mkabarikiwe sana kwa baraka za mwilini na rohoni. Bwana awe pamoja na nyie. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Yusufu Budeba. Ninasali mahali hapa kanisa la EAGT Lumala Mpya kwa mchungaji Dr. Daniel Moses Kulora. Siku ya leo ninayo furaha na kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa nasi, ametuhudumia toka ibada ya kwanza ya maombi, ibada ya pili, na sasa tunaingia ibada ya tatu. Kwa hiyo tumemwona Mungu katika vipindi mbalimbali, vipindi vya kusifu na kuabudu, kwaya na hata neno. Mtumishi wa Mungu kutoka Bukoba, Mungu amemtumia kweli kweli. Kwa hiyo ninayo furaha na hata sasa tunaingia ibada ya tatu, ninakimbia kuingia sehemu mara moja na kurudi, nayo furaha kwa sababu ibada ni nzuri. Kwa hiyo nitumie nafasi kwa dakika hizi na siku ya leo na wiki siku zinazokuja, watumishi wa Mungu niwakaribishe katika ibada ya leo. Karibuni, na mnapofika mahali hapa mjisikie amani ya kwamba Mungu yupo mahali hapa. Ninawapenda, Mungu awabariki sana. Amen.